Afrika leo wameanza safari kuelekea huko nchini Kongo, bila shaka kwa kabili wapinzani wao Vita Club. Na kuelekea mechi hiyo, kocha mkuu wa kikosi hicho Didier Gomes Da Rosa ana machache ya kueleza Watanzania kuhusiana na kikosi chake.
Are going to Congo with ambition, but also knowing that we must correct some things, particularly when we have an opportunity to score, we need to score, and we insist on this this morning during the training session. If we have an opportunity in Congo, and for sure we will have, we need to score a lot. Very important that also we need to be more consistent defensively, because against Azam, we particularly in the second half, we let too much space to the opponent, so we need to minimize the space between us, particularly when we play outside. No, we go there for full squad. We never know with the COVID. We don't need to be surprised in Congo, so it's much better to go there with everybody. Oh, I don't know, I know the coach of Vita Club is a very good guy, very, very fair play, very nice guy. So, I'm very confident about this matter. I don't want to talk too much, but we are ready to play in every condition. We are ready. Yeah, it's very important for me to watch the previous match against Vita. I already done. Also, I watched the match against TP Mazembe, against Al Ahly, the match who Simba play outside. You know, we must to adopt a new process. It's very important to not open the game when you play outside. We have to play, of course, we have to play. We have to take many chances to score, but also we must be more pragmatic. It's very important. A draw is a good performance outside. You know, we go there to try to win, but the first things I will ask to the player is to be very consistent defensively together with, we need to play with a very strong block for the midfield also. So we will see during the two next training session. Yeah, Joss is ready to play. I don't want to take risk with him last Sunday because he has a little pain. So, but he is ready to play. Also, we can talk about Peter and our new central defender. Yesterday was very nice during the match. He could be also a very good option because he showed many, many good things yesterday. But about Joss, I didn't want to take any risk against Azam. The same for Luis. Luis against Azam has a little pain. It is why I choose to change him and to count on him for the next match, because we know that Luis is able to do many, many good things.
E bwana, sawa sawa. Kocha wa Simba Didi anasema tunakwenda Kongo tukiwa na malengo, tunafahamu fika tunatakiwa kufanya marekebisho pale tunapopata nafasi, inabidi tufunge.
Ndio. Ndio.
Kwenye mazoezi ya asubuhi tulisisitiza hilo, lakini pia eneo la ulinzi tunatakiwa kuwa na nidhamu kubwa. Utakumbuka kwenye mechi dhidi ya Azam FC tuliwapa nafasi kwenye kipindi cha pili, hivyo tunatakiwa kupunguza tatizo hilo, hususan tunapocheza nje ya nchi. Namfahamu vizuri kocha wa Vita Club, ni mtu mzuri, mtu wa fair play. Sitaki kuongea sana, lakini tuko tayari kucheza kwenye mazingira yoyote. Imekuwa muhimu kwangu kutazama mechi zilizopita dhidi ya AS Vita, Mazembe na Al Ahly. Tunahitaji kuanza mfumo mpya wa kukwepa kufunguka tunapokuwa ugenini, na kikubwa ni kutumia nafasi tunazozipata. Ni kweli tunatakiwa kushinda, ila tusisahau kujilinda kwa mwendelezo ule ule mwanzo mwisho. Kuhusu Joshua Onyango, yupo tayari kucheza. Sikutaka kuhatarisha uimara wake kwa kumchezesha Jumapili iliyopita. Peter Mudua anaweza pia kuwa chaguo sahihi. Hii ni kama ishu ya Luis Miquissone, alipata maumivu kidogo kwenye mechi dhidi ya Azam FC, ndio maana nikamtoa. Sikutaka kumkosa kwenye mechi ijayo kwa sababu natambua ana uwezo wa kufanya mambo mengi mazuri uwanjani.
So dakta.
Hayo ndo maneno ya Didi bwana.
Didier.
Didi wakati yupo pale airport kabla ya hajakwea pipa. Memsikiza bwana George Mbangile.
Yeah.
Hiyo ndo konsani yake kubwa.
Yeah, yupo sahihi. Nafikiri ameongea vitu karibia vyote ni vya msingi. Vyote vya msingi. Na siamini kama kuna jambo ambalo labda ningelisikia alafu kwangu mimi lingekuwa ni jipya. Ameongea vitu ambavyo ni basic na vyote vya msingi. Na Kinachobaki tu ni mechi ambayo itachezwa kwenye uwanja sasa, kwenye nyasi.
Kuna swala amelizungumza kuhusiana na kuwa na nidhamu kubwa sana ya ulinzi, lakini pia kutokufunguka. Ndivyo ambavyo baada ya kuzitazama mechi zile za Al Ahly na Vita, naamini Simba walikwenda hawakuwa na nidhamu ya ulinzi, lakini walifunguka kweli kweli kutaka kupishana na wapinzani.
Nafikiri hata kama asingeangalia zile mechi za Simba dhidi ya Al Ahly na Vita Club, nafikiri hata kama asingeangalia zile mechi, kwa jinsi tu labda anavyoiona timu yake sasa hivi, anaamini kabisa ikifunguka dhidi ya the very best, wale bora wengine barani Afrika, inaweza ikaruhusu magoli mengi sana, kwa sababu tangu kwenye Simba Super Cup na mechi mbili alizocheza za ligi, umeona Simba jinsi gani timu zinafika langoni kwake na anamjaribu golikipa mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe anajua hakuhitaji hata kuangalia rekodi ya Simba ugenini, hakuhitaji hata kufikiria kwamba Simba walifungwa vipi ugenini katika mechi zilizopita. Yeye mwenyewe tu kikosi chake anakiona kwamba wasipokuwa na nidhamu nzuri ya uzuiaji, structure wise, wanajilinda vipi wakiwa hawana mpira, basi inaweza ikawa ni mechi ngumu sana kwao.
Na Mbangile na Kawambwa pia katika mazungumzo yake hapo amemtaja Jonas Mkude, pia yuko tayari, na tumeona kwenye mechi dhidi ya Azam FC Tadeo Lwanga asipokuwa vizuri zaidi, pengine akisheki kidogo, kijana huyu Mzambia ambaye hivi karibuni Bwalya,
Bwali.
Bali bwali.
ubora wake hauonekani. Sasa anakwenda kukutana na Vita Club, na ili uweze kujilinda zaidi ni vema ukawachezesha viungo wawili wakabaji, ama hii inakuwa vipi?
Viungo wawili wakabaji.
Mtusaidie wachambuzi. Naam. Kawambwa, nianze kwako. Ndio.
Unajua Simba inakutana na Vita, labda naweza nikasema nahisi wao watakuwa wanawafahamu Vita.
Ndio.
Sina uhakika sana katika hili, lazima tukiri.
Ndio.
Ligi ya Kongo hatuitazami, ligi ya Kongo hatuioni kokote.
Ni kweli.
Vita Mazembe ni nadra sana ukisikia sio kashinda ngapi kashinda ngapi, inategemea na ukubwa hiyo mechi, lakini tunasema kwamba ni vilabu bora kwa sababu ya aina ya sajili ambazo wanazifanya. Mfano sasa hivi hata ukimuuliza mtu Vita walisajili wachezaji wangapi kwenye hili dirisha kubwa ambalo hata Shishimbi naye aliingia, wanaweza kuwa mtu hana majibu.
Ndio. Ndio.
Lakini yapo maingizo pale, ubora wa wao maingizo akiwemo kiungo yule Side Yakubu wa Mauritania, nani ambaye anamfahamu, anacheza kwa staili gani? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utakwenda sana kupaki basi wakati kumbe inawezekana Vita pia nao pia hawako na ubora huo mkubwa ambao tunaufikiria.
Ndio.
So ni yeye mwenyewe ataamua awachezeshe viungo wawili wakabaji au stili aende na kiungo mmoja alafu bado apange mfumo ambao anaona kwamba utakuwa ni sahihi kwake. Sitegemei kusema kwamba leo hii kwamba atampanga Jonas Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Anaweza kaenda na mmoja kati yao au anaweza kaenda na wote wawili. Ila concern yangu kubwa mimi, tunawafahamu AS Vita, tunajua ubora wao uko katika eneo gani kwa sasa hivi, kwa sababu tuliona kwenye timu ya taifa ya Kongo striker yule Mayele Fiston, tumemwona hapa uwanja wa Taifa, tukashuhudia kidogo baadhi ya wachezaji wao kwenye timu ya taifa ya Kongo wakishiriki kwenye ile michuano.
Ndio.
Lakini je, inatupa picha halisi kwamba Vita ndo ubora wao huo kwa kupitia timu ya taifa ya Kongo? Kwa hiyo mimi bwana Ahmed na wasiwasi sana. Tena ni bora hata Al Ahly kwangu mimi tumewaonaona, lakini Vita hatujawaona muda mrefu.
Wanaweza surprise.
Wanaweza waka surprise, yes.
Nafikiri kwa mazungumzo ya kocha ukimsikiliza vizuri, anazungumza uhalisia wa soka la Afrika kwa
Ndio.
Yeah.
sababu amelifuatilia, anajua ugenini mazingira huwa yanabadilika.
Ni pagumu.
Yeah.
Hata ukienda kucheza na mchovu anaweza kubadilikia anytime. So unaelewa?
Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaleta ushindi ugenini kwa timu kwa mpira wa Kiafrika.
Yeah.
Ukiachana na uwanjani tu, kuna mpaka mambo ya nje ya kiwanja. Kuna maana unakuta hizi timu zikienda ugenini zinapata sana tabu. Na timu kushinda ugenini ni aghlab sana. Sana sana labda atapata pacha. Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana ukiachana na ubora wa uwanjani. Na pia kipimo kingine cha AS Vita ukiangalia, mimi naona pimba mtu kama labda Kisinda, ukiangalia uwezo wake, alafu uone mtu kama Kisinda umeamua kuachana naye na kumleta klabu kama Yanga. Je, wana winga mwingine zaidi ya Kisinda hivi anakuwaje huyo mtu? Mtu kama Mokoko ukimwangalia ubora wake ukimwona huko kiungo mkabaji, lakini kaamua kutoka, kaamua kumwachia na kuja klabu ya Yanga.
Kiungo mkabaji.
Na maana kwamba wanaye mtu mwingine naye zaidi ya Mokoko. Kwa mwisho wa siku tunasubiri dakika 90 za siku ya Ijumaa ndio tutaangalia ubora wa AS Vita. Sababu tusiongopeane ama naijua AS Vita hapa.
Hivi kwa mfano, naam, Ambangile kabla hujaongea.
Unajua huwa tunasema players make system.
Naam. Ndio.
Wachezaji ndo wanatengeneza muundo uwanjani. Na Watu huwa wanasemaga, tunakumbuka hata kipindi cha Sven cheza na mastrika wawili. Sasa hivi tumeanza kuona mitandaoni labda Luanga aweze akacheza peke yake, acheze na Mkude.
Ndio.
Ila wachezaji ndio wanatengeneza muundo uwanjani, sio muundo ndio unatengeneza wachezaji. Hakuna kocha yoyote ambaye anatengeneza muundo afu ndo na wachezaji. Unaangalia profile ya wachezaji uliokuwa nao, aina ya wachezaji uliokuwa nao, sifa zao mmoja mmoja, nguvu yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi katika kila mchezaji mmoja mmoja. Then ndo una combine wale katika muundo ambao utakidhi profile ya wale wachezaji kudumbukia katika ule muundo. Sio unalazimisha muundo wako ndio wale wachezaji wa fiti mule. Wachezaji kwanza inatakiwa ujue nguvu yao iko wapi na udhaifu. Ukishaelewa manake ndo atengeneza system. Kwa hiyo hata kwenye hiyo system kuna attacking structure na defensive structure. Kwa hao uliokuwa nao, tukitaka kushambulia jinsi labda ninavyomuona Chama, Miquissone, Morrison, sijui Kagere, nani nani, wanafiti katika structure gani ya attacking. Lakini huwezi kushambulia dakika 90, kuna muda utaulizwa maswali. Katika defensive structure tunatakiwa tufanye vipi? Kwa yes, unaweza ukacheza na holding midfielder mmoja. Timu zingine zinacheza na attacking midfielders wawili, labda unavyoona Bwalya na Chama afu Luanga nyuma yao. Issue ni kwamba mkipoteza mpira, Chama ana sifa za kufanya pressing, Bwalya ana engine ya kufanya pressing. Ukiona kwamba hawawezi kufanya pressing, manake kama mpira unapotea mbele, manake pale pale lazima ufanye counter pressing ku win back. Wana engine zile na energy ya kusema kukimbia hapa na pale kufanya pressing. Kama hawana, manake kocha lazima udesign defensive structure nyingine. Okay guys, sikiliza, Morrison sijui nani, unaweza labda ukamwangalia Miquissone, maybe ana ka energy fulani, lakini Morrison ni maverick fulani hivi, yani umwambie aende akapress mpira, anataka mpira uwe mguuni. Kwa kama unaona hawa hawawezi kupress, basi njia yetu sisi itakuwa tukipoteza mpira haraka sana tuna retreat nyuma kutengeneza low block. Kwa kama utakuwa na namna hiyo, unaweza kweli ukafikiria labda acheze Mkude pamoja na Luanga pamoja, then umsacrifice mmoja wapo katika wale watatu wengine au wanne kati ya Morrison, Miquissone au Chama, vyovyote vile, kwa sababu ukishakuwa na defensive midfielders wawili, maana yake unaweza ukawa labda na attacking midfielders watatu. Kwa hiyo yes, inawezekana Chama, Bwalya na Miquissone, ama Chama, Bwalya na Morrison. Yaani katika wale wanne kuna mmoja lazima utamsacrifice kwenda bench.
Sasa katika kufiti huko kwa majaribio ambayo kocha ameyapata kwa muda ambao amekuwa na kikosi cha Simba,